Wanafunzi hao walianza fujo wakiishtumu hatua ya wasimamizi wa chuo hicho ya kutumia sajili ya wanafunzi waliolipa karo badala ya kutumia kadi za mitihani ili kuidhinisha wanafunzi wanaofaa kufanya mtihani. Wasimamizi hao walidai kuwa baadhi ya wanafunzi walikuwa wamebuni kadi gushi za mitihani na ikawabidi kurejelea rekodi za wale waliolipa karo. Ilibidi maafisa wa polisi kuingilia kati ili kutuliza rabsha hiyo. Na chama cha TNA kimemkabidhi aliyekuwa mbunge wa Othaya Mary Wambui cheti cha kuwania nafasi ya mbunge wa Othaya katika uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 29 mwezi Aprili. Wambui alikipoteza kiti hicho mwezi uliopita baada ya mahakama kubatilisha uchaguzi wake kwa msingi kuwa Wambui hakuchaguliwa kwa njia iliyo huru na ya haki. Na hatimaye inadaiwa kuwa huenda kukawa hakuna maiti nyingine kwenye ziwa Albert nchini Uganda, kwani takriban watu 48 wamenusurika huku watu 107 wakifariki baada ya jahazi walilokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa hilo kwenye mpaka wa Uganda na taifa la DRC Congo. Inadaiwa kuwa jahazi hilo lilikuwa limebeba abiria 150 licha ya kuwa linafaa kubeba abiria 80. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.